Mapema Ijumaa, TBC inaingia makubaliano ya kurusha matangazo ya Ligi Kuu kwa njia ya sauti kupitia kisimbuzi cha Startimes ili kupanua wigo wa kurusha matangazo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kaimu mkurugenzi wa TBC Dafroza Kimbori anatoa rai kwa wadau wanaotaka kuungana na TBC kurusha matangazo hayo.
Wale wenye kutaka haki za kutangaza mpira huo au mechi hizo wawasiliane na idara ya masoko TBC. Tutawauzia hizo haki kila mtu, hata kama ni redio ndogo ya huko mkoani, ni redio kwenye mtandao, ni redio ambayo ina leseni, license ya kukava nchi nzima, kila mtu atapata kuendana na ukubwa wake au na udogo wake. Usiogope, makubaliano yapo na yanazungumzika.
Naye mwakilishi Startimes Juma Suluhu amesema anatumai ushirikiano huo utakuwa na faida kubwa kwa pande zote mbili.
Ubia wa Startimes na TBC, hii ni hatua kubwa na kukuza mahusiano wetu. Na pili ni kwa audience wetu wa Startimes.
Na hapa kunatolewa ufafanuzi wa manufaa ya mkataba huu.
Startimes watatumia kisimbuzi chao na wako sehemu mbalimbali, watu wana visimbuzi zaidi ya milioni 1 karibu na nusu nchi nzima. Kwa hiyo matangazo yatafikia watu wengi zaidi na ni fursa kwa watu wengine wenye radio waweze kufika TBC na kuweza kukaa nasi na tuweze kuona tunafanyaje ili tuweza kuwafikia wasikilizaji wengi zaidi Tanzania na nje ya nchi.
Na je, sheria inasemaje kama utabainika kutangaza matangazo hayo bila kibali cha TBC?
Kwa wazi unaweza hicho chombo kikafungiwa au kikapigwa faini, ambao ni faini kubwa tu, nafikiri ni kama sikosei, kwa sababu sina sheria hapa, lakini ni zaidi ya milioni 20. Sasa hatutaki tufikie huko.
Agasti 3 mwaka huu TBC iliingia mkataba wa miaka 10 wa kutangaza matangazo ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa njia ya redio nchini, ikiwa ni mara ya kwanza hapa nchini. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Kalunde Mahimbo wa TBC.